Hapo awali mtazamaji, nimekujuza kwamba leo mjadala wetu tutazungumzia maswala ya takwimu. Ni upi umuhimu wa takwimu katika maisha ya kila siku? Tayari mgeni wangu hapa studio Nuzlack Dausen amekwisha fika hapa. Yeye ni mchambuzi wa maswala ya takwimu. Nuzlack, karibu sana, tuzungumze kuhusiana na takwimu na tukitaka kufahamu kabisa kwa nini sasa hadi Umoja wa Mataifa, Kamisheni ya Takwimu ya Umoja wa Mataifa ikaamua siku hii iadhimishwe. Tumetazama hapo wananchi wanavyojibu kulingana na vile wao wanafahamu. Ni kwa nini siku hii mpaka sasa ikawekwa tuiadhimishe? Ina umuhimu gani wa kiwango hicho?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza lazima tufahamu kwamba takwimu ni sehemu ya maisha yetu. Kama ulivyomsikia mtakwimu mkuu pale alivyosema, fikra isiyo kwamba takwimu ni masuala ya serikali au masuala ya wataalamu wa uchumi au wataalamu wa biashara. Tufahamu kwamba takwimu ambazo ni taarifa ambazo zikichambuliwa zinaleta maana ni sehemu ya maisha yetu wenyewe. Wewe na mimi ni sehemu ambayo zinafanya hizo takwimu. Chakula anachokula kuna watu wanazalisha kule. Gari unalotumia au usafiri, mafuta unayotumia ni sehemu ambayo vinaenda kutengeneza hizo takwimu. Kwa hiyo cha muhimu kufahamu ni kwamba kwa sababu hizi taarifa ni muhimu na ndio zinatuhusu sisi, zinatusaidia sana kwanza kwenye mipango. Kwa serikali hata wananchi wa kawaida. Unajua tu kama alivyosema mtakwimu mkuu pale, anasema kwamba watu tunaona takwimu tu zinahusu serikali, lakini kuna hata takwimu ambazo binafsi zile sio rasmi. Wewe mwenyewe unaweka ruku. Siku ukiisha kabla ya zile tarehe ambazo unaweka unaanza kuuliza, nani hapa amevuruga?
Tarehe ambazo wanaweka unashangaa.
Kuna kitu hapa. Mnawasha sana TV hapa. Umeona? Lakini tukija kwenye takwimu rasmi kama zinazozalishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ile taasisi ina takwimu nyingi sana ambazo zinaweza kusaidia kwenye kufanya maamuzi. Kama nilivyosema kwamba takwimu zinatusaidia kwenye mipango. Piga hesabu kwamba unataka mwananchi wa kawaida unataka kufanya biashara labda ya kilimo, wewe unanunua mazao hapa unapeleka hapa. Kuna takwimu pale zipo na zimeshachapishwa kwenye tovuti kama ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, lakini Wizara ya Viwanda na Biashara huwa wanatoa takwimu zao nadhani kama mara mbili hivi kwa wiki, bei ya mazao kwenye masoko. Na baadhi ya vyombo vya habari huwa tunaripoti hizi habari. Sasa wewe ni mfanyabiashara, kwa nini usiangalie zile bei ujue utoe hapa mzigo ukapeleke pale? Umeona? Zinakusaidia kwenye kufanya maamuzi, hata kufanya mipango. Umeona?
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba ili lisiwe ni zigo la serikali, tukizungumza takwimu tusiangalie tu kwamba idadi ya watu sijui ni ngapi nchini Tanzania. Nadhani swala lenyewe linavyochukuliwa ni kama mzigo mkubwa ambao unataka kubebwa na wasomi sana, serikali sana. Kumbe ni kitu ambacho tunaweza kukichanganua katika maisha ya kawaida watu wakakiishi.
Ya, na ni kweli nadhani hapa ndio jukumu letu sisi hasa wanahabari. Na ndio maana umeona miaka ya hivi karibuni kuna aina ya uandishi mpya wa habari unaitwa habari za takwimu. Na mwaka jana Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilianzisha tuzo kabisa za waandishi wa habari za takwimu. Kwa nini tunaendelea kuhimiza huu uandishi wa habari wa namna hii? Kwa sababu sisi ndio tunaowasiliana na wananchi mara kwa mara. Maana yake tukiwaelimisha wananchi wafahamu takwimu hazihusu serikali tu na makampuni makubwa na watu wa uchumi, wakijua kwamba takwimu ni sehemu ya maisha yao na zinaweza kawasaidia kufanya maamuzi, wanaweza sasa wakawa na husudu, wakawa wanafuatilia kwa kina hizi taarifa au hizi takwimu zinavyotolewa na wahakikisha wanapata kwenye vyanzo sahihi, kwa sababu kuna watu wanaweza wakazalisha takwimu ambazo hazijafikia vile viwango, na ndio maana umeona hata kwenye kauli mbiu ya mwaka huu ni kuunganisha ulimwengu kwa takwimu tunazoziamini.
Nilitaka kugusia hapo hapo Dausen, kwa nini dhima hii inakuja ya kuunganisha dunia kwa takwimu zinazoaminika? Pengine yamekuwepo mapungufu yanayoonyesha kwa takwimu ambazo sio rasmi sana zikaigeuza dunia miguu juu kichwa chini.
Unajua, kwanza teknolojia inabadilika kuanzia kwenye mchakato wa uzalishaji takwimu. Kama unakumbuka zamani labda walikuwa wanatumia madodoso au mods mbalimbali, lakini sasa hizi kwa kadri siku tunavyoenda, kwanza teknolojia inarahisisha ukusanyaji wa takwimu. Kwa na takwimu zisipokuwa zimeandaliwa kwa ubora unaostahili, maana yake ni kwamba unaweza vijana wanasema unawaingiza chaka watu kwenye kufanya maamuzi. Hata kwako wakikwambia kwamba huwa tunakula kilo 4 za nyama, kiuhalisia ni 2, maana yake una Toboa zaidi mfuko wako ili kuhakikisha wanaishi. Maana yake ni nini? Ni kwamba umefanya maamuzi kwa takwimu ambazo sio sahihi.
Sio sahihi.
Na ndio maana saizi unaona sehemu kubwa ulimwenguni tunasema lazima hizi takwimu zizalishwe kwa kufuata viwango, ubora, ili hata zikitolewa, kwa sababu watu wengi wanazitumia, serikali yenyewe inazitumia kwenye kufanya mipango, kufuatilia maendeleo na kuangalia kama tumefikia sehemu nzuri ama la. Sisi waandishi habari tunatumia hizo takwimu kuandika habari.
Habari, naam.
Yes, kuangalia kwamba tumepiga hatua, lakini hizi takwimu ndo zinazotumika pia kutabiri yajayo. Kwa mfano kama alivyo nilimsikiliza pale yule mwananchi anasema inasaidia kutuletea barabara au inatusaidia kutuletea umeme. Kwa hivyo hivyo hata kwa kampuni inaweza kuwa inataka kufanya biashara Kigoma, inataka kuangalia mahitaji au upatikanaji kwa mfano wa ngozi. Kumbe kuna takwimu rasmi zinaonyesha mifugo mingi iko wapi. Kupitia hizo takwimu watu wanaweza kufanya mambo mengi zaidi.
Hapo hapo inamaanisha kwamba hili sio zigo la serikali, makampuni makubwa au wasomi pekee wanapaswa kulikumbatia hili. Nikushukuru sana Nozlack Dawson kwa kuja pamoja nasi katika review na kuzungumza kuhusu takwimu.
Asante sana, nashukuru.